Karibu tuweze kutizama mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kushika hatamu ndani ya bara la Afrika, ikiwemo masuala ya Afrika Mashariki, Afrika Magharibi huko, yale ambayo yanaendelea kushika hatamu. Tuanzie kwa ukanda wa Afrika Mashariki ambapo nilikusogezea na kukujuza pia siku fulani juu ya maandamano ambayo yameshika kasi ni kwa zaidi ya wiki tatu, maandamano ya kikundi cha Gen Z ambao ni vijana wazaliwa miaka ya 97 mpaka 2010 huko walifanya maandamano ya wiki tatu kuanikiza muswada au bajeti ile ambayo wabunge waliipitisha isipitishwe kwa sababu ilionekana kuwaelemea. Lakini pia wakaendelea na maandamano hayo sasa wakimtaka Rais Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya aweze kujiweka kando. Sasa siku ya Ijumaa ya Julai 6, 2024, Ruto amechukua hatua za kubana matumizi kufuatia maandamano hayo ya vijana. Katika hatua za kubana matumizi, Rais William Ruto wa Kenya ametangaza kwamba atapunguza idadi ya washauri wa serikali kwa 50%, huku watumishi wa umma waliofikisha umri wa kustaafu miaka 60 wakitakiwa kuondoka kazini mara moja. Rais Ruto ametangaza maamuzi hayo Ijumaa kwenye hotuba yake kwa taifa kufuatia malalamiko na maandamano ya umma yakiongozwa na vijana wa kizazi cha sasa Gen Z. Maandamano hayo yalimlazimisha Ruto kuweka kando muswada wa fedha wa 2024 uliokuwa umejumuisha nyongeza ya kodi. Kando na kupunguza idadi ya washauri, Rais Ruto ametangaza mpango wa kufuta mashirika 47 ya serikali ambayo yana kazi zinazofanana, na amesema watumishi kutoka kwenye mashirika hayo watapatiwa kazi nyingine katika wizara na idara mbalimbali ndani ya serikali. Ruto pia amesema hatua hizo zinalenga kuondoa gharama, kurahisisha utendaji kazi wa serikali na kuimarisha uratibu ndani ya utumishi wa umma. Hata hivyo, Ruto amepuuzilia mbali wito wa vijana wa kulivunja baraza zima la mawaziri na kuteua jipya. Akizungumza moja kwa moja na vijana kwenye mtandao wa kijamii wa X kupitia jukwaa la Space Ijumaa, Rais Ruto alisema atatumia njia nyingine za kushughulikia masuala yaliyoibuliwa na wananchi dhidi ya baadhi ya mawaziri wake. Namnukuu, anasema, sitalivunja baraza la mawaziri kwa sababu nipo kwenye harakati za kuangalia mambo kwa njia tofauti. Hata hivyo, Ruto aliwaonya mawaziri dhidi ya kujihusisha na shughuli za ufisadi na kusema kuwa yuko tayari kumfuta kazi waziri yeyote. Miongoni mwa matakwa ya vijana walioandamana ni mawaziri wanaohusishwa na ufisadi pia waweze kufutwa kazi. Tukisalia hapo hapo pia kwenye yale ambayo anaendelea kuyafanya, Ruto Ijumaa alasiri kwenye hotuba yake kwa taifa ametangaza mabadiliko makubwa serikalini ambayo anaashiria kulegeza misimamo kufuatia shinikizo za maandamano ya kuipinga serikali, na amesema atawasilisha kwenye bunge la taifa bajeti iliyopunguzwa kwa shilingi bilioni 177 za Kenya. Hata hivyo, kiwango kilichosalia kitatoka kwenye mkopo wa kufidia pengo hilo, na hali hiyo itaiongeza nakisi ya bajeti kutokea asilimia 3.3 hadi 4.6, fedha zitakazotumika kufadhili huduma za msingi za serikali. Ifahamike kwamba serikali ya Kenya ilihitaji shilingi bilioni 346 za ziada kufadhili mahitaji ya bajeti ya mwaka wa fedha 2024, kiwango kilichozua hisia mseto na kusababisha maandamano. Sasa nikutoe kwenye taifa la Kenya nikupeleke huko Afrika Magharibi ambapo mataifa yanayounda muungano wa Sahel yanakutana leo Niamey, Niger. Viongozi wa muungano wa Sahel wanakutana leo kwenye mji mkuu wa Niger kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali. Niamey ni mji mkuu wa Niger na leo ni mwenyeji wa mkutano wa kwanza wa wakuu wa nchi za muungano wa nchi za Sahel ulioundwa mwezi Septemba 2023. Kanali Assimi Goita wa Mali na Kapteni Ibrahim Traore wa Burkina Faso wamepokewa na mwenzao wa Niger Jenerali Abdurrahman Tiani. Mkutano huo utafanyika kabla ya mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS uliopangwa kufanyika siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 7 mjini Abuja, Nigeria. Nchi hizi zinazounda muungano wa Sahel zilijitoa kwenye jumuiya ya ECOWAS mwanzoni mwa mwaka huu. Huu utakuwa ni muungano au mkutano wa kwanza wa muungano huu wa aina yake kati ya wakuu hao watatu wa nchi, ingawa mikutano kadhaa ya nchi mbili tayari imefanyika. Wote tangu wakati huo wameipa kisogo Ufaransa, mkoloni wa zamani, na ECOWAS ambayo wanaituhumu kwa kibaraka wa Paris na kutounga mkono vya kutosha katika vita vyao dhidi ya makundi ya kigaidi. Licha kujitenga huku, wakuu kadhaa wa nchi katika jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS wanaendelea kutoa wito wa mazungumzo kati ya kambi hizo mbili, na hili ndio lengo kubwa hasa la Bassirou Diomaye Faye, rais wa Senegal ambaye aliingia madarakani hivi karibuni, ambaye aliona kuwa maridhiano yanawezekana Kati ya ECOWAS na umoja huu wa Sahel. Lakini pia baada ya miezi minne, serikali ya Marekani imetangaza kwamba vikosi vyake vyote vya kijeshi vitaondoka nchini Niger hivi karibuni. Kwa mujibu wa shirika la habari la Sputnik, serikali ya Marekani ilitangaza kwamba hivi karibuni itaondoa vikosi vyake vyote vya kijeshi kutoka Niger baada ya kuahirisha kuondoka kwa vikosi vyake vya kijeshi kutoka Niger. Katika mahojiano na CBS, Jenerali Kenneth Ackman, mmoja wa makamanda wa jeshi la anga la Marekani, alisema kwamba baadaye wiki hii wanajeshi wa Marekani waliopo kwenye kambi ndogo wataondoka Niger, na kisha mwezi Agosti wanajeshi wengine 500 wa Marekani waliopo kwenye nchi hiyo wataondoka kwenye kituo kikuu cha usimamizi cha Niger. Kambi hiyo ya ndege zisizo na rubani inayojulikana kama Niger Air Base 201 ilikabiliwa na makelele mengi na ilisemekana kuwa ni kituo kikuu cha shughuli za kijasusi cha huduma ya siri ya Marekani CIA. Na mwishoni mwa mwezi Machi 2024, baraza tawala nchini Niger lilifuta makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi na Washington na kuzingatia kuwepo kwa wanajeshi wa Marekani nchini Niger kuwa ni kinyume cha sheria na kinyume na maslahi ya nchi hiyo. Sasa nikupeleke kwa rais wa Marekani Joe Biden ambaye yeye ametia fora tena. Joe Biden sasa hivi kumbuka, ana vita anayokabiliana nayo, vita ambayo chama chake kinamtaka ajiweke kando asiwanie urais na Donald Trump. Sasa Joe Biden ambaye ni rais wa Marekani kwa mara nyingine tena ameboronga kwenye uzungumzaji na kuonyesha udhaifu wa kiakili baada ya kudai kuwa yeye ni mwanamke mweusi. Yaani Joe Biden ni mwanamke mweusi. Kwenye mahojiano ya karibuni na idhaa ya Wudu ya Philadelphia, Biden alijikanyaga na kusema, kama nilivyosema, naona fahari kwa makamu wa kwanza wa rais, mwanamke wa kwanza mweusi kuhudumu na rais mweusi. Aidha, katika mahojiano hayo na Andrea Lawful Sander, Biden alivurunda tena kwa kusema, mimi ni rais wa kwanza kupigiwa kura na jimbo zima, jimbo la Delaware nilipokuwa mtoto. Kiongozi huyo kizee wa Marekani ni maarufu kwa kuboronga, akionyesha usahaulifu katika uzungumzaji kwa kutoa maelezo yasiyo sahihi na hata katika utembeaji, huku wakosoaji wake wakitoa angalizo kwamba matukio kama hayo yanazidi kuwa ya mara kwa mara kila uchwao na kuyataja kama ushahidi wa kuzorota kwa akili ya mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 81. Alhamisi iliyopita, Biden katika mdahalo wa urais na Donald Trump alionekana kusitasita na kudumaa mara kwa mara na pia kuparanganyika kimawazo, jambo lililoibua wasiwasi zaidi kuhusu ukongwe na umri wake mkubwa. Hii ni katika hali ambayo uchunguzi wa maoni uliofanywa na mtandao wa CBS wa Marekani, ambao matokeo yake yalichapishwa Jumapili iliyopita, umeonyesha kuwa takriban robo tatu ya wapiga kura waliojiandikisha nchini Marekani wanaamini kuwa Joe Biden hana afya ya kiakili inayomfanya stahiki kuchaguliwa tena kuongoza nchi kwenye kipindi cha miaka 4 ijayo. Sasa nikurudishe tena barani Afrika kwenye taifa la Sudan. Kule ni kwamba mkuu wa baraza la utawala wa Sudan Abdel Fattah al-Burhan amesema kuwa wanamgambo wa kundi la Daesh wanapigana katika safu ya vikosi vya msaada wa haraka RSF vinavyoongozwa na Muhammad Hamdan Dagalo, akisisitiza kuwa jeshi la Sudani linapinga makubaliano yoyote ambayo hayatanguliwi na kuondolewa kwa vikosi vya RSF katika maeneo yanayodhibitiwa na kundi hilo. Amesisitiza kuwa vita vya ndani nchini Sudani havitaisha isipokuwa baada ya kusafishwa kikamilifu Sudan kwa kuangamizwa wapiganaji wa kundi hilo. Al-Burhan ambaye alikuwa akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari huko Port Sudan Alhamis, amesema wapiganaji wa RSF walishambulia vituo walikokuwa wakishikiliwa wanachama wa Daesh na kuwakomboa na sasa wanapigana katika safu zake. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.